Dawa mpaka mke wangu mambo ya kuperuzi kwenye mtandao kaonekana, tukawa tunatafuta hela, nikaambia sasa, kwa sababu mwenzangu alikuwa hajaanza, mimi nilikuwa nimeanza, ikabidi yeye aanze, ngoja mimi nianze.
Mm. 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 Mm.
Tulikuja pale wakati tunakaa hapo usalama hapo, tulikuja pale, yeye ndo alianza dawa kutumia pale, tukawa ameenda mpaka amepata, ameshamaliza, yuko vizuri, ndio anatafuta hela twende.
Mm.
Basi na mimi bwana, hapa haina haja, nikaachana hizo dawa za serikalini huko, nikaamua kuja kutumia hizi dawa hapo. Kwa hiyo tangu tarehe 13 nilipoanza kutumia sijapata changamoto yoyote ile, na zile dawa nimeziacha.
Tarehe 13 mwezi gani? Sijasikia vizuri. Tarehe 13 mwezi.
Tarehe 13 mwezi wa pili mpaka tarehe 13 ya juzi ilikuwa ni mwezi, tarehe 13 mwezi wa pili nilikuwa nimeanza kutumia dawa.
Mm. Wakati unatumia ARV, changamoto hasa ilikuwa na kukwaza ni ipi na ipi?
Changamoto wakati natumia ARV, changamoto nyingi, yani changamoto nyingi, yani kwa mfano yani vya pilipili nikiwa nikila ni shida, yani vitu vingi nilikuwa nikila ni shida, yani alafu nisipotumia tu dawa siku mbili tatu nakuwa kama nimelewa hivi yani. Lakini tangu nilipoanza kutumia hizi hapa za Msigwa sinzii, sifanye nini, niko vizuri tu. Kwa hiyo kwenye zile zina changamoto sana.
Tatizo la choo lilikuwa lina umedumu nalo kwa muda gani? Yani ukipata kuinuka unakuwa shida.
Tatizo la choo hilo ni tatizo kweli, nilikuwa wakati natumia zile dawa, yani nilikuwa hilo tatizo nilikuwa nalo kwa muda mrefu sana, kwa sababu nilikuwa nikienda chooni nilikuwa napata choo, lakini kama kuna nyama nyama inatoka hivi, lakini si nyama, ila ni kama kitu kuna kinatoka, lakini sio, lakini kwa muda mrefu. Alafu ile nikakaa kwa muda mrefu, lakini baada ya kuacha kuanza kutumia hizi za kwako nimekuwa vizuri, yani ile hali haipo tena, yani ime balance, yani haipo kabisa hiyo hali tena sasa hivi.
Mm-hmm. Kilo zako ziko ngapi?
Kilo zangu ziko 79,
Mm.
79, 70 hadi 80 saa ingine, lakini nashuka.
Mm.
Lakini sasa hivi juzi nimepima na 80, yani imeongezeka, na bado kutokana na kazi zangu natakiwa nipunguze, ndio na hata 76 hivi 70 na ngapi
Mm. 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 Kazi zako ni zipi?
za ujenzi.
Mm. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji mimi mwenyewe mchana nakunywa chupa hizi mbili, ukiachana hii formula kwako kwamba 12 nikianza na jioni unapotaka kuanza kutumia ninywe hiyo lita hiyo, achana, lakini mwenyewe natumia lita 3 kwa siku mchana.
Mm. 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 Mm.
Nakunywa chupa mbili ziko.
Mm. Mm. Kwa siku unapata lita 3. Mm. Mm. Muda gani unapenda kulala na muda gani unapenda kuamka?
Mimi mara nyingi kulala kwangu nikishamaliza taarifa habari nikiangalia mpaka saa 3:30 hivi naenda kuoga. Saa 4 mimi nakuwa nishaingia kulala na kuamka asubuhi saa 12.
Mm. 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 Kiwango chako cha chakula kikoje? Kwa unapata appetite ya kula au appetite ya kula ni ndogo?
Appetite ya kula napata kama kawaida, ni chai asubuhi,
Mm.
mchana na jioni, yani milo yote nakula, ila baada ya tangu hapa nilipoanza kukula hizi dawa zako,
Mm. Mm. Mm.
hasa nishapiga ile kombe la uji lile, hata chai saa ingine nipita nashtukia saa 6 tu.
Mm.
Kwa hiyo lakini sio kwamba nakosa appetite appetite ya kula nayo vizuri tu.
Mm. Mm. Kilo zako huwa zinapungua kwa kiwango gani na zinazidi kwa muda gani? Au hujafanya uchunguzi wa kilo?
Hicho sijafanya uchunguzi, ila
Mm.
Kilo zangu mara nyingi sana kama nikiwa busy huwa, kama nikiwa busy huwa nachezaga hapa kwenye 77, 78, lakini kama nikiwa idle, yani na shughuli, yani sio zile za pilika pilika, shughuli za kawaida, yani ule msuguano wa kazi ukipungua nakuwa mdogo, basi huwa ndo zinaongezeka. Lakini mara nyingi hapa nachezaga hapa kwenye 78, 77, 77, lakini sasa hivi mpaka juzi nimepima, lakini sababu nilikuwa nimepima na mama viatu nikapata 80, nikajua kuna kilo moja viatu hapa, kwa 79 nafikiri sasa hivi.
Okay. Tumepata negative ya kwanza ambayo sio safi, tusubiri baada ya wiki tucheki tena.
Baada ya wiki.
Lakini inabidi.